Oa, oa.
Oa,
Wewe unanikimbiza mjini hivi?
hamna.
Unanikimbiza rodi? Wewe ndio kuchukulia demu wangu mimi?
Hamna.
Wewe unachukulia demu wangu mimi? Unachukuliaje? Oa, hili pala babu nimenyoa kwa ajili yako kutadeki.
Oa, yano una oa.
Hili pala nimenyoa kwa ajili yako. Mimi nakuwa.
Usiniue.
Kaka vipi? Mbona unapiga kelele? Nani akuue? Kaka, nani akuue? Shangazi kila siku analalamika hizo bangi kakangu uachie. Sijui kakangu wewe upoje. Kwa nini usifanye hata kazi angalau kuliko kukaa na kuvuta hizo bangi kakaangu?
Umeitwa shobo tu zinakusumbua. Mimi nifanye kazi nisifanye kazi inahusu? Kuna siku nitakuja nikufinye wewe. Nikajua hata umekuja kaka, leo tunakula nini? Au imekuwaje? Tunakula hatuli. Eh? Afu unakuja kuniambia mambo ya ajabu, maneno ya ajabu. Kuota kwangu mimi kuna kuhusu nini? Afu sikia. Kuna siku nakuja nikutie makofi. Si unanijua? Letee zesheni sasa.
Bangi ananuna, ananuna, ananuna nini? Shauri yako.
Wewe tena nyumbani kwetu nilikwambiaje? Kumbe hukunielewa. Umekuja nyumbani kwetu tena, ni kipi kimekuleta nyumbani kwetu? Hauna shida gani labda yaani mpaka ukaja nyumbani kwetu? Shida ni nini? Fanya haraka hivi, nataka kuondoka basi.
Oa Lina. Oa, kwa nini wewe unataka kuniliza yani? Kwa hiyo yale yote ulikuwa unaniambia kumbe ulikuwa unanisanifu au? Sikia nikwambie. Umeumiza sana moyo wangu. Mimi napambana kesho na kesho kutwa uje uwe mamchumba, mamdashi nini, magaio nini ile sana. Yaani kumbe mimi napambana, kumbe napambana, napambania masela. Sasa pale kwa mwanangu, kwa muone ulikuwa unafanya nini? Anakupa nini yule dogo?
Alo, kumbe ilikuuma eh. Ah, makubwa kwa mwanao. Sasa kama mwanao mimi inanihusu nini? Akiwa mwanao kwani nilikuwepo pale kuona kinachoendelea? Wewe ni mkubwa uelewi. Nilikwambia urekebike, ubadilishe muonekano jinsi ulivyo. Haya, umebadilika kwa kitu gani?
Sasa kama ulikuwa unajua unipendi kutoka moyoni, kwa nini uliruhusu moyo wangu kupenda? Kwa nini uliruhusu mimi kuwa karibu na wewe? Sasa kama ulikuwa unajua hivyo, kwa nini uliniambia kwamba mimi niache usela, niache vitu nilivyokuwa nafanya kwa sababu yako? Kwa nini uliniruhusu mimi nikupende? Kwa nini uliruhusu niwe karibu na wewe? Lina, hakuna mwanamke mimi nilikuwa namwekea itikeli kichwani kwangu zaidi yako wewe. Alafu mimi nimegombana na wanangu, nimegombana na mdogo Wise kisa wewe. Alafu leo unakuja unanivua nguo, unanikataa hivyo kimamtoni. Oa, mimi sijakubali. Ona, kuna mazingira ambayo yatakukuta wewe au yule mwanangu.
Mwangalie vile kwanza. Mazingira gani? Ni wewe sasa na maamuzi yako, utakachokutaka kufanya fanya. Ila ule wako nisikia amedhurika, amepatwa na jambo lolote, utaniona vizuri. Unataka kunifahamu upande wangu wa pili. Unaniona mpole, mkimya nini? Afu kamguse sasa Anthony.
Oa, sasa sikia hapo, haya ni maamuzi ya kidigitali.
Oa namba chafu 26. Oa giji zova zova giji zei, chukua safi doti mbanga naye msikia. Nakupenda wewe na bwana wako, kula chuma hicho. Haina noma baridi.
Fanya hivyo, ondoka kwenda huko, muone suruali zake, minywele ile kacha chandu, kofia kaga na wachungwa.
Oa babu vipi? Mguu wa kutoka huo.
Vipi tajiri, kuna maelekezo?
Oa sikia sasa hapa hivi. Oa kuna mazaga hapa kwa babake nimewapora wa shamba, mshika hapa kwanza. Mazaga hapa hivi. Kicheki nanda hii. Ukicheki kidogoli hicho. Unacheki vidogoli. Oa. Oa hivyo vidogoli vyote vinataka eh?
Hela.
Vinataka hela.
Hebu tu.
Sikia. Sikia sasa. Hapo inatakiwa uchangamke mwanangu.
Yaani hapa ushafika.
Changamka ulete hela.
Hebu nielekeze.
Oa aka sawa. Aka watano fresh.
Watano.
Oa wa saba aka.
Saba eh.
Oa aka akikupa hata 700 800 pokea au semaje? Oa hii babu tambo mwenyewe si unacheki.
Babu hilo nishaliona hilo.
Oa akupe kilo basi.
Kilo eh.
Oa changamka babu.
Hapa 700, hapa 500.
Oa hii 800.
Nakubali, nakubali.
Oa hii akupe kilo babu.
Oe.
Oa.
Umemaliza.
Au vipi?
Umemaliza.
Oa dua. Oa kiji zova zova kijizei chukua safi mpaka name tulia.
Kaka. Kaka.
Oa. Vipi mdogo wangu unasemaje?
Kaka. Samahani, kuna kitu nataka nikwambie. Unajua jana katika pitapita zangu kuna mkaka nilikutana naye. Mkaka fulani hivi mweusi, alafu mrefu kiasi, alafu ana mwili fulani. Nilivyokutana naye kitu alichonieleza kuwa ulimnyang'anya vitu vyake ikiwemo simu, wallet, na alikuwa hajakukosea kitu chochote. Na anadai kuwa vitu sio vya kwake, kwa huko anakwenda yeye anadaiwa na mwenye vitu.
Oa umeanza kuvuka mipaka au sio? Oa kwa mimi mwizi. Kwa vitu vyote unavyokula humu ndani vya wizi. Oa mdogo wangu usinichanganye, usinivuruge kichwa nichavurugika huko. Oa mtaani nichavurugika babu. Usinichanganye au vipi? Oa naona kama unataka kuingia kwenye engo line yangu. Oa wewe. Humo ndani wewe natakiwa uulize leo tunakula nini? Mambo ya wizi, kuibiwa simu, imeibiwa wewe. Oa wewe. Oa chukua time zako. Kwanza ushajisomea. Oa chapa ndani. Chapa ndani. Kijizova zova kijizai chukua safi dotizi.
Da, shoga yangu zamani nimekufikishia nje. Unajua ndani tena joto.
Hata usijali shoga yangu. Mimi popote sawa tu. Vipi lakini umeendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu niko poa, sijui wewe.
Mimi pia niko poa, namshukuru Mungu. Sema umenisusa. Sijui shida nini.
Sijakususa shoga yangu. Sema tu kazi za hapa na pale, sio kulikuwa muda wa kufika kwako.
Wewe hata kama yani kazi ndo msahau hadi mimi.
Ndio hivyo ndugu wangu, mambo mengi shoga yangu, unajua tena.
Shoga yangu, yani sasa hivi ndo umekuwa busy. Sikuoni hata nyumbani, huji kusolve maswali. Sijui shida nini. Au sasa hivi hauna maswali yanayokusumbua?
Maswali ninayo. Sema muda tu wa kupata kuja huko kwako ndio inakuwepo changamoto tu shoga yangu.
Anyway, nikwambie shoga yangu.
Mimi naongea hadi sio poa, nilikuwa naona nachelewa, nilikuwa naona siku hazifiki kuja kwako kukwambia. Basi tu.
Wewe tena.
Ndio. Yaani acha tu nikwambie ukweli. Yaani mimi kuna mkaka namuelewa. Basi tu.
Wewe tena. Niambie shoga yangu.
Ni story ndefu shoga yangu, sijui hata nianzie wapi. Ila kiufupi tu mimi najua utanielewa. Kuna mkaka nampenda. Kila nikimtafuta kumuelezea juu ya hisia zangu, yani hata ajali wala afikiri kabisa kuhusu mimi. Yaani sielewi kabisa nipo upande gani. Maana yeye ananitafuta tu akiwa na shida ndo ananikumbuka. Lakini siku zingine siwezi kuona simu zake wala SMS zake. Yaani sijui hata nipo upande gani kwa kweli. Mimi hadi nachoka.
Jamani shoga yangu. Nani unaona utisa hisia zako lakini?
Ni mkaka fulani tu anaitwa Odi. Mambo zenu wa dada.
Poa, karibu.
Samani, Antoni nimemkuta.
Kaka Antoni ametoka muda si mrefu tu hapa.
Okay, poa. Mimi ngoja niende, lakini akija utamwambia kwamba nilikuja kumtafuta, maana nimemtafuta kwenye simu sana apokee, sijui simu yake ameweka wapi. Aya, mimi naondoka. Niache unanivuta vuta vipi?
Sasa mamtu, unakujaje nyumbani bila taarifa? Ungeniambia, ungenipigia hata simu basi. Vipi sasa, picha gani ile umeionyesha pale? Wale wadogo zangu wananichukuliaje sasa?
Yaani wewe nimekupigia simu mara kibao tu hata upokea, sasa unaniambia eti nimekuja nyumbani. Kwani kuja nyumbani ni vibaya? Kuna ugomvi kwani? Unavyonivuta hivyo, kaa ukiniumiza.
Kelele za nini na wewe? Acha kupuuza. Unanichomesha.
Kwani kuna nani yako hapa?
Sikia, sikia. We nenda, tutaonana baadaye.
Na simu yangu ushike, alafu eti baadaye utanitafuta. Naondoka usinitafute.
Usijali, mimi nitakupigia. Vipi?
Da, kwani huyu vipi?
Nguvu, amani imepotea, nimekuwa bubu, siwezi hata kuongea, niliyekusudu na umeni nguvu, amani imepotea, nimekuwa bubu, siwezi hata kuongea.
We Keti, Keti wewe. Keti. Da, mbona mimi hata siwaelewi. We kaka wewe.
Shoga, habari yako? Kwema, vipi mbona nakuona kama ndo sijui unakuwa safari?
Ni kweli nimetoka kijijini kumwona babu yangu mara moja, maana alikuwa ni mgonjwa sana, yaani hali yake ilikuwa sio nzuri.
Oh. Da, maskini. Ila kwa sasa vipi hali, labda anaendeleaje?
Sasa hivi hali yake afadhali kidogo, maana hali niliyomkuta nayo na niliyomwacha nayo kwa sasa, kwa kweli Mungu ni mwema, anaendelea vizuri.
Aise, jina la Bwana libarikiwe. Lakini imekuwa vizuri tumekutana, maana nilikuwa nataka nikwambie kwamba kuhusu kule kwenye vikoba vyetu, si unajua tena ulikuwa haupo, then nilikuchezea. Kwa hiyo hapa kuna kiela changu tu nakudai, kwa hiyo inabidi tu nirudishie, ila kwa vile umetoka kwenye matatizo haina shida, ni uende tu kajipange, ukipata zaini utanigea.
Basi niseme asante tu rafiki yangu kwa moyo mzuri ulioonyesha kwangu kwa kipindi hiki nilichokuwa sipo, lakini nilitamani kufahamu ni kiasi gani cha pesa ulichokuwa unanidai niweze kukurudishia.
Si ni mchezo mmoja tu ndo ulikuwa hujaonekana, kwa hiyo ile ile tunaoitoa 5,000 tu utanirudishia. Ila kwa sasa hivi ndo kama hivyo nimekuambia kwamba kajipange kwanza, maana umetoka kuona mgonjwa, kwa hiyo unajua haupo vizuri.
Rafiki yangu, kama unavyojua sasa hivi ndo nimetoka kumuona mgonjwa kule, kwa sasa hivi ndo nilikuwa naelekea nyumbani, lakini nikifika nyumbani mida mida nitakupigia simu, nitakuelekeza sehemu utakuja utachukua hiyo hela.
Basi sawa, nashukuru.
Basi sawa, ngoja mimi nifike nyumbani kwanza.
Aya, pole na safari pia.
Haya, asante.
Aya.
Be.
Naomba niletee maji.
Ah, shangazi naleta.
Vipi na habari za hapa nyumbani?
Nzuri shangazi. Pole na safari.
Asante. Vipi lakini hapa mnaendelea vizuri?
Sisi tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Neema. Naona ndani kunapendeza kweli kweli. Hongera kwa usafi.
Kawaida tu shangazi. Sema siku mbili hizi umeondoka, kuna mambo yametokea.
Mambo gani hayo?
Yaani kaka amekuwa ni mtu wa ajabu sana. Amebadilika ni kiasi kwamba hata mimi hata simuelewi shangazi. Amekuwa ni mtu wa kuleta wanawake humu ndani, hata simuelewi kabisa, ni simuelewi kabisa, hata sijui amepata nini shangazi.
Ngoja kwanza. Yaani anadiriki kuleta wanawake kwenye nyumba yangu.
Ndio shangazi. Yaani kama jana kaja mdada huyo kavimba anamuulizia kaka. Yaani hata ogopi. Anthony yuko wapi?
Hivi huyu Antoni yuko wapi? Antoni yuko wapi?
Yupo chumbani kwake. Kaka? Kaka.
Eh?
Unaitwa na shangazi.
Wewe si nikwambia mimi nimelala usiniamshe. Shangazi, shikamoo.
Marahaba. Hebu pita huko ukae na mazungumzo naye. Wewe mtoto mpumbavu kweli. Ina maana nyumba yangu siku hizi umeshaigeuza kama guest. Yaani imetoka tu ndani ya siku mbili tatu hizi umeshaanza kuleta wanawake ndani kwangu, si ndio?
Kivipi sasa shangazi?
Jana kaka,
Mwache aongee, kwaona mkatisha. Mwache aniambie kila kitu kinachoendelea hapa wakati sipo.
Kaka kwani uongo? Jana kuna mwanamke kaja hapa anakuulizia tena kibaba anafika anauliza Anthony yuko wapi? Kwani uongo?
Yaani kitu kidogo tu ushafikisha kwa shangazi. Yaani mimi sijui nikufanye nini wewe. Ah. Alafu shangazi, wewe niwe kila nikifanya makosa unaniona mimi tu. Eti kila siku umeshakalia bangi bangi bangi. Mimi bangi sivuti, shaacha. Binti yako wewe hapo unamharibu mwenyewe. Sijui kokote jinsia zinafanana. Ah, yaani mimi mnanikera. Kuna siku ndakuja nihame hii nyumba, mbaki tu nyewe muishi wenyewe hapo.
Kwani sisemi?
Ah.
Unanitishia mimi kuhama? Ondoka! Hivi niliachiwa mtoto au niliachiwa laana? Hivi kweli ni mtoto wa kakangu? Au kakangu mwenyewe huyo alisingiziwa? Yaani ukishatoa mguu wako hapa kuondoka kule, nisije nikakuona unatia mguu hapa nyumbani kwangu. Na hisi wewe sio mtoto wa kakaangu wewe. Kakaangu itakuwa alisingiziwa. Maana mtoto hueleweki, hushikiki, kila ninachokwambia haunielewi. Kuja kunao kwa pressure mimi jamani. Ah!
Shangazi, nini lakini kaka jamani, mbona kila siku unaambiwa na shangazi hauelewi, unataka kumwaga pressure shangazi yangu jamani. Ndio nini lakini?
Sasa si nyie mmeamua kuwa kitu kimoja. Yaani mimi mnanitenga, yaani kama sio ndugu yenu. Yaani imeshakuwa maneno maneno tu. Sasa nasema hivi, shauri yenu. Na simsaidii kubabake.
Okay, kwa majina naitwa Mbanga Name, ni katika jina ambalo linajulikana katika series yetu ya Dosari. Nimecheza kama muuni, mshikaji fulani hivi ambaye niko katika mazingira ya uni, lakini sio kweli. Jina langu rasmi niliopewa na wazazi naitwa Rasuli Said bin Yusuf. Kwa hiyo nawashukuruni sana mashabiki zetu kwa kutufuatilia, kutuangalia. Tunawapendeni sana wasanii wote series yetu ya Dosari tunawapenda. Tunaombeni support yenu sana sana sana, kwani ninyi, bila nyinyi sisi si chochote, na nyinyi ndio mtatufikisha sisi tunapotaka. Kwa hiyo tunaombeni sana support zenu, usisahau kusubscribe. Pia tunasoma paka comment. Tunasoma paka comment. Kwa hiyo usijali zozote, ushauri wowote tupe, tutafuatilia, tutajirekebisha pale tunapokosea. So series yetu ni nzuri, Dosari, usisahau kufuatilia.